Mwana msile kushule kumenye kusema kuntu aliko shule. Mwana msile mvuke shaje kushule ajosomere. Waona. Unasikia? Nataka nikupeleke twende shuleni. Sasa yani usome kweli.
Ndio baba.
Sio ufike ucheze cheze. Unaona maisha ulio maisha ya kwetu hapa. Mimi nakupeleka narudi. Natafuta pesa. Nasikia? Lakini usome kweli. Usome, usome, usome. Sio ufike we mchezo mchezo. Mungu mgati. Kachigende.
Mulume, yani ukinge omwana unu, yani witaidi kabisa kumseka kushule, umkabizi. Amaisha chinago anu mulume, yani gakomee mno. Sio ukinga kushule elo omwana omutelekezao nomusigao nosuba.
Ngasi muda gwe ya sababu safiri kwenda ano,
unomenyere. Mwana wani, maisha go wansiga nago ugamenyere. Ongwa? Witaidi sana osoma mwana wani, ongwa?
Kachigende, muda gwere sio wa usafiri, sababu usafiri kwenda ano.
aya,
Aya. Beno begao.
Aya, mulume.
Wakonde lelo ta. Namsanga umukangalani?
Eh.
Eni mwenda mubilikiraje.
Karibu chiliwo mwana.
Wakonde.
Jamani.
Nimemuokota huyu mtoto kando kando ya ziwa.
Basi sawa. Sasa nenda kakae naye. Unanielewa? Nenda kakae naye. Pia huyu mtoto utamwita jina la Simaki kuanzia sasa. Lakini atakapokuwa asiolewe na mwanaume yeyote yule mwingine zaidi ya mwanaume ambaye wazazi wake na wao walikiuka miko ya kisiwa hiki. Na pia usimnyoe nywele zake, maana huyu hatakuwa anaona na mtu yoyote yule, bali sisi tu wenye uwezo.
Sawa, wakuone.
Chiliwo.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Nimefunga fundo pasipokuwa na mzigo.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Nyambumi, shairi niliyoandika kichwani kwangu limebaki kama hadithi kwa muda mrefu sana. Nyambumi, nimekuwa nikiutizama mwanga ndani ya kiza, naomba wewe mwanga uniangazie.
Sawa, nipo tayari.
Kweli.
Naomba univalishe hii pete.
Uelekeze moyo wako kunako jambo baya, pamoja na watu watendao maovu, wala usile vyakula vyao vya anasa.
Ukisikilize kilio changu, maana amempata hodari kuliko mimi.
Kosa ulilofanya ni kumbeba nungunungu akiwa macho.
Ila mimi kuni ya akiba siwezi kuicheka inayoungua jikoni.
Hongera kwa kazi unayoifanya.
Asante. Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante. Naomba na mimi unichore.
Sawa, haina shida. Karibu.
Asante.
Nilikuona jana ukimvalisha mwanamke cheni, alikuwa nani yako?
Aliomba tu nimvalishe. Hata mimi sijaelewa. Kama nimekukosea samahani, naomba unisamehe.
Ina maana kuona mtu mwingine yeyote yule wa kumvalisha cheni hadi wewe? Naomba kuanzia leo uachane na mimi uende kwa huyo mwanamke.
Mkwaya, lakini
Niache!
Mkwaya, nisikilize kwanza basi. Mkwaya, si unisikilize. Mimi ni wewe tu ndio mwanamke wa kwanza ninayekupenda. Sasa Mkwaya, lakini nisikilize basi Mkwaya.
Hii bado wamejikunja lakini. Angalia vizuri zile ukachana neti samaki ikatoka.
Rekebisha huko.
Lakini. Zito sijui chafu.
Wewe naye muoga tu. Sisi tunakujua mambo yako.
Lakini walikuwa wananigusa nikajua zito zito.
Ndio wapi?
Rafiki yuko kwenye maji.
Unajua Masai kazi yao ni ulinzi.
Wewe sasa. Nikalili kazi rafiki.
Sawa.
Wala kila siku sina kwa nauza dawa. Kuna kuuza dawa nabadilika kama hivi.
Na kulinda.
Kulinda hakuna.
Ni waga wa getini.
Kulinda mwachie bauza.
Naomba msaada wa kunivukisha kwenda ng'ambo.
Tujibu wewe.
Wewe ndio unauliza.
Hapana.
Sawa, asante.
Mbona unaonekana uko kwenye msongo wa mawazo sana?
Mwanamke ninayempenda hanipendi tena.
Unaweza ukajua kilichoko ndani ya moyo wa binadamu?
Hapana.
Nakupenda sana Katula.
Pole.
Asante. Naomba uwe mwanga wa maisha yangu.
Maana tayari niko na mtu.
Nawasihi enyi vijana wa kazi iendelee, msiyachochee mapenzi mpaka atakapoona vyema yenyewe.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Sipo tayari kupewa thamani ya fisi kula vilivyobaki. Nampa hongera uliyempa nafasi ya chui katika moyo wako, anatembea kwa kuringa.
Lililo kuu kushinda yote matatu ni upendo wa mbinguni, na upendo wa mbinguni una msamaha na uvumilivu. Nyambumi, nimekupa thamani ya chui utembee kwa kulinga na sio thamani ya fisi kula vilivyobaki.
Kuanzia sasa Mkali, achana na mimi, nenda kwa mwanamke unayempenda.
Lakini Nyambumi,
Katula mpenzi wangu, mbona unaonekana na mawazo sana?
Kwa sababu yako Mkwaya, nakupenda sana.
Katula, wewe ndo mwanaume ninayekupenda. Nimekusamehe.
Nimeshukuru kusikia hivyo Mkwaya.
Upendo huwezesha kujenga mahusiano. Sina budi kufanya hivyo.
Upendo huwezesha kuwa na unyenyekevu. Nakupenda sana Mkwaya.
Upendo wangu ni wangu na mimi ni wake.
Mkono wake wa kushoto ukiwa shingoni kwangu na wa kuume ukiwa kiunoni mwangu.
Na wasii enyi mabinti wa jamhuri, kwa paa na kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata atakapoona vyema yenyewe.
Hata vivuli vipungwe vipi, mpendwa wangu unigeukie uwe paa au ayala juu ya mlima.